Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts. Hivi ili ndani kwako papendeze, huwa unazingatia nini sana? Ni rangi nzuri ya ndani au vitu vilivyoko ndani? Bila shaka unahitaji vitu vyote hivyo, ikiwemo mapazia mazuri, TV nzuri, kabati, sofa na vitu vingine vingi. Lakini kwenye sofa hapo, hivi huwa unachagua sofa nzuri kweli au huwa unaangalia muonekano wa nje tu? Wewe sikia, utafeli. Siku hizi wanaotengeneza sofa wengi wengi ni wauni tu na wala hawakupi kitu bora. Sasa sikiliza, kuna kampuni inaitwa Mashaka Furniture. Hawa ni watengenezaji wazuri wa furniture za aina zote, kuanzia sofa, makabati, vitanda, meza na kila kitu. Hapa hakuna janja janja, vitu vyote vya uhakika. Pia wanafanya delivery popote ulipo ndani ya Dar es Salaam. Popote ulipo watakuletea furniture. Mtafute meneja mwenyewe Mashaka kwa namba hizi 0712 56 93 32 au 0624 06 54 10. Kuna jeneza la ajabu lililogunduliwa nchini Misri ndani ya mji wa Alexandria. Jeneza hilo lilipogunduliwa, mwanzoni watu waliogopa kulifungua, lakini baada ya muda likafunguliwa. Mwezi Julai, wanakiolojia nchini Misri waligundua jeneza kubwa lililoundwa kwa mawe magumu ya matare ya rangi nyeusi katika mji wa Alexandria. Jeneza hilo lilikuwa limekaa kwa zaidi ya miaka 2000 bila kufunguliwa. Uvumi ulianza kuenea upesi kwamba huenda jeneza hilo lilikuwa na mabaki ya kiongozi maarufu wa Wagiriki Alexander the Great, au pengine kitu cha laana kubwa. Kwa mujibu wa wataalamu, walipolifungua jeneza hilo alikuwa na hata kimoja kati ya vitu hivyo viwili. Badala yake waligundua kuwa mifupa ya watu watatu na maji machafu sana ya rangi ya hudhurungi ambayo yalitoa uvundo usioweza kuvumiliwa ulikuwa ni mkali na wa ajabu. Waziri wa vitu vya kale wa Misri alikuwa ameteua kamati ya wanakiolojia wa kufungua jeneza hilo ambalo liligunduliwa katika eneo kulikokuwa kunafanyika ujenzi. Kwa mujibu wa kituo cha habari cha El Watan cha Misri, awali walijaribu kuinua kifuniko cha jeneza hilo hadi sentimita 5 juu, lakini uvundo wa ajabu uliwazuia kuendelea na kulazimika kuondoka eneo hilo. Lakini baadaye walifungua wakiwa wamejiandaa na vifaa, wakisaidiwa na wahandisi kutoka jeshi la Misri. Anasema, tulipata mifupa ya watu watatu na inaonekana ni kama walikuwa wa familia moja. Kwa bahati mbaya, miili hiyo haikuhifadhiwa katika hali nzuri na ni mifupa pekee iliyosalia, alisema Mustafa Waziri, katibu mkuu Baraza Kuu la Vitu vya Kale Misri. Akizungumzia wasiwasi uliokuwa umeenea kwenye vyombo vya habari kwamba kufunguliwa kwa jeneza hilo pengine kungesababisha laana kubwa kutoka kwa mafirauni, Bwana Waziri alisema, tumelifungua na namshukuru Mungu kwamba hakujawa na giza duniani. Nilikuwa wa kwanza kutazama ndani ya jeneza hilo na niko hapa nimesimama mbele yenu na niko salama. Kabla ya kufunguliwa jeneza hilo, uvumi kwa watu ulikuwa ni mwingi kwamba huenda kungetokea balaa kubwa duniani, ikiwemo ni pamoja na laana kubwa na giza totoro kutanda duniani. Licha ya hayo, eneo hilo lililopatikana jeneza hilo watu walihamishwa, huku kukiwa na wasiwasi kwamba kunaweza kutokea hewa yenye sumu. Gazeti la serikali la Misri la Al-Ahram liliripoti. Sasa tuangalie, je, majeneza na makaburi ya kale ni hatari? Wanasayansi wamefanikiwa kuthibitisha kwamba hakuna laana ya miili ya kale. Lakini je, kuna hatari nyingine katika makaburi na majeneza ya kale? Lord Carnarvon aliyefadhili ukuaji wa makaburi ya Firauni Tutankhamun alifariki baada ya kuumwa na mbu muda mfupi baada ya kufungua kaburi hilo mwaka 1923. Tangu wakati huo
Kumekuwepo na uvumi kwamba kuvu au bakteria zilinusurika ndani ya kaburi hilo na kwamba zilimwambukiza na kusababisha kifo chake. Lakini DeWolf Miller, profesa wa utaalamu wa viini vinavyosababisha magonjwa Chuo Kikuu cha Hawaii, aliambia National Geographic kwamba hakuna hatari yoyote. Alisema hatujafahamu kuhusu kisa hata kimoja cha mwanakiolojia au mtalii aliyewahi kuathirika kutokana na bakteria au kuvu kutoka makaburini, aliliambia jarida hilo. Wataalamu wanasema watu hao watatu ambao mabaki yao yalipatikana Alexandria huenda walikuwa wanajeshi enzi za mafirauni. Fuvu la kichwa la mtu mmoja wao lina nyufa zilizoashiria jeraha kubwa la mshale. Sanamu ndogo ya alabasta ambalo ni jiwe jeupe laini lililofanana na marumaru ambayo imeharibika kiasi cha kutojulikana ilikuwa sanamu ya nini, pia ilipatikana pamoja na jeneza hilo. Jeneza hilo lina urefu wa karibu mita 2 kwenda juu na urefu wa mita 3 na ndilo kubwa zaidi na la aina yake kuwahi kugunduliwa Misri. Lina uzani wa tani 27 na linaaminika kuwa la enzi za watu wa Wagiriki wafahamikao kama Ptolemy, ambao ulianza mwaka 323 baada ya kifo cha Alexander the Great. Wanakiolojia sasa wanachunguza jeneza hilo kwa kina kubaini waliozikwa humo ndani walikuwa wanaishi wakati gani na waliishi vipi. Ndani ya Misri maajabu mengine yamegundulika. Kumegundulika tatuu ya kale zaidi ulimwenguni na inasemekana ndio tatuu pekee ya kwanza kuchorwa duniani. Watafiti wamebaini michoro ya mwili maarufu kama tatuu iliyokuwa mikongwe zaidi duniani na kuwa ipo katika miili miwili iliyoishi miaka 5000 iliyopita huko nchini Misri. Vielelezo vya michoro hiyo inaonyesha mchoro wa ng'ombe pori na kondoo katika upande wa juu wa mkono wa mwili wa mwanaume na bega la mwanamke. Ugunduzi huu unaweza kuondoa ushahidi wa kuwa shughuli hizi za kujichora mwili zilianza kufanyika barani Afrika miaka 1000 iliyopita. Daniel Atoini ni miongoni mwa waandishi wa tafiti hiyo katika makumbusho ya Uingereza inayotoa elimu inayohusu habari zinazohusu asili na maendeleo ya binadamu ya awali, na alisema ugunduzi huu unabadili mtazamo wa uelekeo wa watu juu ya namna watu walivyoishi katika karne zilizopita. Mwili wa mwanaume huyo uligunduliwa miaka 100 iliyopita. Uchunguzi wa kitaalamu uliofanywa unaonyesha kuwa alikufa akiwa na umri kati ya miaka 18 mpaka 21. Kifo chake kilisababishwa na jeraha alilopata mgongoni. Alama nyeusi katika mkono wake hakuonekana kama una umuhimu mpaka alipofanyiwa uchunguzi wa kielektroniki na kubainika kuwa mwili huo una tatuu ya wanyama wawili. Mmoja ulielezwa kuwa ni mchoro wa ng'ombe mwitu aliyekuwa na mkia mrefu na pembe kubwa, na mwingine unaonekana kuwa ni kondoo mwenye pembe zilizopinda. Wakati picha ya mwili wa mwanamke unaonesha tatuu inayoonyesha hali ya ujasiri na ujuzi na kutoa ujumbe fulani wa kustajabisha. Mwili wa mwanamke huyo wa kale una alama ya S ndogo 4 zilizokuwa chini ya bega lake la kulia. Mwanamke huyo pia alikuwa na alama inayowasilisha muziki unaotumika katika sherehe. Awali wataalamu wa watu wa kale walidhani kuwa ni wanawake peke yake ndiyo wana tatuu wakati wa miongo iliyopita, lakini ushahidi umebainika kuwa katika tatuu ya mwili wa mwanaume sasa unaonyesha kuwa watafiti wanaamini kuwa tatuu zinazoashiria ujumbe wa kutokuwa na hofu na ujuzi wa kustajabisha.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza nakushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana.
Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha grupu langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia grupu langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye grupu letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.